Naitwa Profesa Joseph Rwegasira Buchweishaija, naibu katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, inayoshughulikia biashara na uwekezaji. Vikwazo viko vingi, siwezi kuwa navyo kwa listi, lakini vipo na serikali inajitahidi kuhakikisha vikwazo hivyo vyote vinaondoshwa. Na tumeisha kuwa na mazungumzo kwenye level ya East African Community ambayo yanafanya sasa kufanya maelewano na Mheshimiwa Rais. Juzi mmemsikia akisema wao kuna matatizo, sasa sisi tukae chini, hivyo vikwazo vidogo vidogo viweze kuondoshwa, na tunafanya kazi hiyo kwa niaba ya serikali yetu. Kwa hiyo tumeisha anza mchakato na unaendelea kuhakikisha hatuna tatizo ya kufanya biashara kati yetu na Kenya. Mimi wito wangu ni kuhakikisha Watanzania tunajaribu, tusiogope, tuwe tayari kwenda kuonyesha bidhaa zetu, maanake Tanzania tunazalisha bidhaa nyingi, na tukumbuke uchumi wa viwanda hauwezi kutekelezwa kama hatuna soko la uhakika, soko la ndani na soko la nje. Kwa hiyo tuanze huu moto wa kutoka kwenye soko la ndani tusogee kwenye soko la East Africa.
Awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuipongeza sana serikali yetu ya awamu ya tano na hususan wizara yetu ya mambo ya nje. Sasa hivi serikali yetu awamu ya tano, wizara yetu ya masuala ya mambo ya nje, tunazungumzia sana swala zima la diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo diplomasia ya uchumi ni jambo ambalo lazima tulifanyie kazi. Tuone namna gani tunaimarisha mahusiano baina ya nchi zetu hususan katika masuala ya uchumi, biashara, uwekezaji, viwanda na kadhalika. Sisi ubalozi wa Tanzania nchini Kenya tunatarajia kufanya wiki maalum ya kupromote bidhaa za Tanzania. Wiki hiyo tunatarajia kuifanya mnamo Aprili, na hivyo tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wenye bidhaa mbalimbali, bidhaa za viwanda, bidhaa za aina mbalimbali za mikono na kadhalika, wapate kuja katika swala zima la kuimarisha bidhaa za Tanzania, kupromote bidhaa za Tanzania. Na mara nyingi baada ya kufanya promotion ndipo sasa wanapatikana wanunuzi, lakini pia wanaweza kupatikana wasambazaji, lakini pia wanaweza kupatikana katika swala zima hilo, malengo yetu kupata pia na wabia ambao wanaweza kuingia ubia na wafanyabiashara wa Tanzania. Katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki tumekuwa tukiongelea sana swala zima la soko la pamoja. Mchakato wa Jumuiya ya Afrika Mashariki una swala zima la soko la pamoja. Sasa hili soko la pamoja, ili kulitumia vizuri, ni lazima watu wajue bidhaa zetu tulizokuwa nazo tunazozalisha katika viwanda vyetu na hata za mikono nchini Tanzania. Masuala ya chai, sisi ni wakulima wazuri wa chai. Masuala ya kahawa, masuala ya bidhaa za mazao. Kwa mfano tunazalisha mahindi, tunazalisha vyakula vya aina mbalimbali, iwe ni ndizi, iwe ni maharage, iwe ni alizeti, mafuta ya alizeti. Hivi vyote tunatakiwa tuwe na soko la ndani, lakini pia soko la nje. Lakini ili upate soko la nje, bidhaa hizi lazima tupate kuzitangaza, tupate kuzionyesha, kusema kwamba hizi ni bidhaa za uhakika. Tukija upande mwingine wa Zanzibar, tunazo bidhaa zinazotokana na karafuu, masuala ya sabuni, masuala ya spices, viungo vya aina mbalimbali ambavyo havijachakachuliwa, ambavyo wanasema havina fertilizer, havina kemikali, ni bidhaa za uhakika. Na hivyo sisi Tanzania lazima tupeperushe bendera ya nchi yetu tukiwa na bidhaa ambazo zimezalishwa Tanzania, na tuanze kujulikana kwa bidhaa salama, bidhaa za uhakika zenye quality nzuri ambazo kwa kweli zimezalishwa nchini kwetu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kutembea katika maneno ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Rais wetu mara kwa mara anasema tuchape kazi masuala ya diplomasia ya uchumi. Sasa diplomasia ya uchumi lazima tuwe wabunifu. Ni maeneo gani tunaweza tukajikita? Liko swala zima la viwanda vinaongeza ajira baada ya kuzalishwa vile bidhaa za kwenye viwanda vyetu. Nini kinafuata? Zinauzwa ndani ya nchi, zinauzwa visiwani, lakini lazima tudake ili soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna Kenya, tuna idadi ya watu pale milioni 45 na Watanzania milioni 45 tunakwenda 50, ukichanganya milioni 90. Hasa tukishadaka huku hata mwekezaji wanaowekeza masuala ya viwanda wanataka kuwekeza, manake wanatumia mtaji mkubwa wa moja kwa moja, direct au indirect, lakini akiwekeza atauliza, je, na soko? Kwa hiyo tunaposema soko hatusemi tu la milioni 45 wananchi wa Tanzania peke yao au milioni 50. Tunasema unao uwezo wa kuuza hata nchi za jirani, utaweza kuuza Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi zingine ambazo ziko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hilo hasa ndio lengo, ndio spirit hasa. Mheshimiwa Rais wetu anatuongoza maono, mawazo. Kwa hiyo lazima tutembee katika maneno ya Mheshimiwa Rais wetu kwamba tuwekeze Tanzania ya viwanda, diplomasia ya uchumi. Hilo ndio swala lenyewe.
Mimi nadhani twende Kenya kifua mbele, tukiamini kwamba bidhaa zetu ni nzuri na zinakubalika katika lile soko, na wenyewe wako tayari kutumia bidhaa zetu. Hilo nataka niwape assurance. Na katika uendelevu huo basi, kwa sababu tunashiriki kwenye maonyesho ya mwaka huu vile vile na tuna banda kubwa la Tanzania, basi tutakapotoka kwenye maonyesho haya ya siku ya Muungano tujiandikishe TanTrade, twende kwenye yale maonyesho yatakayofanyika mwezi wa 9 tukiwa na uhakika kwamba tayari bidhaa zetu zinafanyika kule. Lakini lingine nitaka niwafahamishe tu kwamba sasa hivi kushirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, kuna kitu kimeanzishwa kinaitwa Joint Border Committees. Ziko mipakani na katika mipaka karibu yote zipo hizi. Lengo la Joint Border Committees ni nini? Ni kusaidia kuondoa vikwazo vilivyopo mipakani. Mwenyekiti ni TRA na upande wa kule ni KRA. Kwetu mwenye katibu ni immigration na private sector ni makamu. Hawa wanafanya joint inspections siku hizi, wanafanya joint verification, wanakagua mzigo kwa pamoja kwa pande zote mbili, na TBS, TFDA za pande zote mbili zimo katika hizo committees. Kwa hiyo naomba mzitumie pale unapopata kikwazo kwenye mpaka, hakikisha unatumia hizi committees, na kama mnataka hata contacts, basi ni vizuri muweze kuja TanTrade tuweze kushare hizo information. Lakini kuna kitu kingine ambacho tumekuja na initiative moja inaitwa Women in Cross Border Trade Associations. Hawa ni zaidi ya 70% ya watu wanaofanya biashara mipakani, na sisi tumeona kushirikiana na International Trade Center na Wizara ya Viwanda tumeanzisha hiyo mifumo ya namna gani ya kufanya biashara halali kupita kwenye mipaka. Kwa hiyo wale kina mama ambao wanataka kufanya biashara ni vizuri kuangalia namna gani tunaweza tukawalinki na wafanyabiashara ambao wako kwenye mipaka pale, wanaojua utamaduni wote na michezo yote inayochezwa pale kwenye mipaka, kusudi waweze kuwasaidia kuingia kwenye masoko husika, ikiwemo hili la Kenya ambalo lina changamoto nyingi. Lakini utafiti umeonyesha kwamba wenzetu wa Kenya, nimeshakwenda kwenye mipaka yote, advantage walionayo kwenye upande wa pili wa Kenya wamejenga maghala, warehousing facilities. Kwa hiyo hata mahindi haya wanayachukua, wanayapeleka, wananunua kwa shilingi 300 wakati wa msimu, wanayahifadhi kwa miezi kama 4, alafu wanaturudishia, wanatuuzia shilingi 800. Hiyo ni siri tu ya ujanja tu. Mipaka yote, hata ukienda kule Sirari, hata ukienda Namanga, wana magodown kule. Kwa hiyo wafanyabiashara wanatoa wito tujenge warehousing facilities kwenye mipaka, tuhakikishe kwamba bidhaa zetu tunaweza, ile wanasema just in time ya Wajapani, ukihitajika bidhaa aina yoyote unaweza uka cross border ukaenda.